Karibu sana King. Kiukweli tupo glad sana kuweza kuwepo na wewe, na ukiangalia ni mwanzoni kabisa mwa mwaka 2026, ndio kwanza mwezi wa tatu, leo tarehe 16. Kwa hiyo tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kukuona tena kwa mara nyingine, na kiukweli una mambo mengi umeyafanya, lakini leo tupo mahsus kwa ajili ya Kili International Marathon. Nataka nianzie hapa. Utamaduni wa Kitanzania umejaa methali na misemo yenye hekima sana, Tanzania yetu hii ambayo kiukweli inarithishwa kizazi na kizazi, unanielewa bwana? Kuna namna methali ama misemo yoyote ambayo imekuongoza wewe King Kiba kwenye safari yako kama msanii?
Kiukweli mi kwanza la kwanza niseme tu wazi, mi nilikuwa ni mtu ambaye namchekesha sana mama yangu katika swala zima la methali.
Okay.
Yaani alikuwa akiona daftari langu linakuja na likagua lile la Kiswahili, nilikuwa namchekesha sana yani. Yaani ni vitu ambavyo nimekuwa navyo na kuja kuelewa maana baadaye, na nyingine unaziishi.
Oh yeah.
Unaambiwa mambo ya sisikia la mkuu vunjika guu.
True.
Unaelewa hizo?
Yeah.
Sasa mimi katika methali ambayo naikumbuka ile mtaka cha uvunguni iwe mchoyo niliandika. Hiyo nakumbuka.
Yaani mtu akisema mtaka cha uvunguni si sharti ainame.
No, niliandika mroho. Niliandika yani wewe mpaka uvunguni unataka vipi yani roho tu. So that's what I wrote. Na sasa hiyo naikumbuka na nilimchekesha sana. Kwa kuna vitu ambavyo nilikuwa nikifanya katika methali.
Oh yeah.
Yani mamangu alikuwa anatamani tu nirudi akute tu nimeandika vitu gani. Lakini ananirekebisha ninapokuwa nimekosea.
Oh yeah. Ya, maana ulikuwa uendi navyo sawa vyenye ambavyo methali zinataka.
Yes, yes.
Wewe unaenda vile ambavyo kichwa chako kinafikiria.
Yes, ndo vile vile yani tutaka uvunguni.
Oya, haraka haraka ila baridi, sawa ukitiririka na akili.
So lakini katika msemo ambao nasema naweza kusema nimeuishi ni ile usiyefunzwa na mamayo funzwa na ulimwengu. Hilo nimeliishi, that's why na focus sana katika discipline na kumheshimu mkubwa na mdogo, na sio tu maneno yapo ya kusema kwamba usimdharau mtu usimjua au usijudge book by its cover.
Yeah.
Ni tamaduni, ni desturi ya ubinadamu.
Oh yeah. Yeah, true.
Unajua ubinadamu haununuliki, unatakiwa uishi tu.
Oh yeah.
Ukiwa unaishi kibinadamu it means utafanikiwa tu, kwa sababu utamheshimu kila mtu, utafocus, utakuwa na discipline na nini, kwa sababu binadamu anatakiwa kuwa treated vizuri tu kama unavyotaka wewe kutreatiwa, basi treatment ndio hivyo hivyo.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Wewe ni miongoni mwa wasanii wa kipekee wa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania ambao watakuwamo miongoni mwa watu ambao watatoa burudani siku ya Kildom pale.
Yeah.
Experience gani ambayo unaitarajia kuikuta ama na wewe kuipata, lakini pia una ujumbe wowote kwa yoyote ambaye atataka kushiriki, namna gani ambavyo anaweza kanunua ticket? Karibu.
Kushiriki kwenye kukimbia,
Kufurahi kwenye experience sasa, you are experiencing Alikiba on the stage.
kufurahi. Na experience once nilishafanya na kiukweli watu hawaendi kokote.
Okay.
Yani ni pale pale. Yani watu wanakuwa na vibe na nini, wana enjoy. Yani kila kitu nadhani kipo. Na uzuri ni kwamba nitakuwepo. Nitakuwepo hiyo siku ya siku kwa sababu obvious yes, mara mwisho nilifanya unyama. Watu walienjoy zaidi na nilikuwa nimeintroduce ngoma ya Mahaba, ndio ilikuwa ndo on hit up, on hit, yani iko ya moto. Yeah. So probably wanaweza kukutana kitu kingine tena very soon.
Kwenye
Very soon. Very soon, yani walihitaji msumari wa moto. Msumari wa moto kwenye moyo.
Hatari sana.
Very soon naweza kuachia kitu kingine. So nadhani watakuwa wamebahatika kupata surprise ya kuperform hiyo nyimbo kwa mara ya kwanza tena, kwa sababu mara ya mwisho waliweza kubahatika mimi kuperform nyimbo ya Mahaba mara ya kwanza kwenye jukwaa.
Oh, yeah.
So this year pia wanaweza wakabahatika tena kusikia nyimbo mpya.
So.
Yeah.
Nice, nice. Eh bwana, inabidi ukae tayari tu wewe ambaye tayari tiketi yako unayo. Kama hauna ticket, you grab yours now, unajua? Yeah, so kwa Kili Premium Lager, lakini Kili Marathon na Kili Dome yenyewe imebadilisha matukio ya kimichezo marathon kuwa burudani.
Yenye maadili yake tofauti kabisa, ni inakutanisha mataifa zaidi ya Tanzania. Kuna vitu vingi, kuna maadili, watu wanasherehekea hekima pamoja na utamaduni wa maeneo mbalimbali. Natamani kujua kwa Alikiba, kwa sababu wewe umewahi kushiriki as you said, kwa yule ambaye hajawahi kufika, hajawahi kuexperience Kilidom, namna inavyokuwa, namna watu wanavyoshare culture, utamaduni mbalimbali na vitu kama hivyo, unaweza ukamwambia nini ili yule ambaye bado hajachukua ticket au tayari amechukua ticket ajiandae kupata hiyo experience?
Sasa hapo unaongelea in general appearance na ni jinsi gani unakwenda kushare utamaduni zako na wewe, labda let's say unakuja pale ukula zako jeans moja safi, sneaker moja kali, alafu
Naam.
Ndio.
umetupia shuka moja la Kimasai kama umeliekaeka hivi, lakini alipo.
Mambo ya Wancho Makumoyo achana nayo mdogo wangu. Achana nayo.
Usidharau, lakini ni Gucci.
Sasa hata King hapo ndio umekosea kabisa. Hatutohema, hatutopumua. Yaani umekosea King.
Alichokosea yeye, kuna maua yamefuata juu, ndio shida.
Sasa hapo tutapata cha kuongea. Maana angetusumbua mwaka mzima huu.
Naona watu hawatoi maua, wanipi maua yangu, kwa hiyo nimeamua kujipa maua.
So nataka nimwambie Tony usilete hii utamaduni yako huko kaskazini.
Asante. Asante. Asante.
Tuletee swaga za kufahamu mtu. Ya, inapendeza watu wakiwa na share hiyo cultures na nini, nadhani Kili wanafanya vitu tofauti.
Kabisa.
Wanataka kuona kuna idea ngapi za watu yani idea ngapi za kiutamaduni zimekuwa introduced pale katika hiyo siku ya siku. Unaweza ukaja kwa staili yako mwenyewe ukaintroduce utamaduni wako wa unapotoka na nini. So ni kitu kizuri, nadhani wanaifanya hivyo na wanaipa hadhi zaidi. Yeah.
Anyway, sawa bwana, wewe ambaye ufahamu, naendelea kukufahamisha kwamba Kili International Marathon ni tarehe 21 na tarehe 22. So itakuwa Jumamosi na Jumapili mwezi huu wa tatu, tunakutana pale Kili Dome Moshi Club. Na nielewa vizuri, na moja kati ya headline ambao wataperform kwenye hiyo stage kwa ajili ya kupatia hiyo burudani ni pamoja na Mfalme King Kiba, na kutoka Lagos Nigeria ni Adekunle Gold, lakini pia kutoka South Africa ni DJ Maphorisa, Scott Mamfuma, Caesar, umenielewa bwana. Tanzania pia tunaye Mbosso, Joh Makini pamoja na D-Voice, unanielewa bwana, hao pia ni moja kati ya wasanii ambao watahusika pale. Tiketi kawaida ni shilingi 20,000 na nimeambiwa VIP inakuwa ni meza ya watu 10 ambapo unalipa shilingi milioni 3 pekee. Ukitaka kupokea tiketi yako, kwa mfano unahitaji kulipia, nenda www.kililager.co.tz au kwenye page ya Instagram ya @kill_lager, Facebook ni Kilimanjaro Premium Lager, na mtandao wa X zamani ni Twitter, nenda @kill_lager utapata updates zote za kile ambacho kitakuwa kinaendelea pale Moshi. Unanielewa vizuri? Tunasema Kilimanjaro Premium Lager na Kilimanjaro Light haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu. Hivi King, najua umesha share stage na ma celebrities kibao kutoka nchi tofauti tofauti duniani kote. So far watu wanaupenda sana muziki wa mapiano, na mapiano imekuwa moja kati ya muziki ambao ni pendwa sana sasa hivi, na tunaona kuna list ya wasanii kutoka South Africa. Inatengeneza taswira gani? Na wewe sasa hizi una magoma ya mapiano yanaondoka kweli. Na moja kati ya ngoma yangu pendwa mimi ni Sumu, yaani nikisikia una wewe tunaondoka.
Na alishatuambia sana kwamba hafanyi piano.
Na wakati huo alishagesema na ameingia kwenye mfumo. Sasa mfumo si unakuhitaji mdogo, nishakwambia unajaa. Sasa Kiba amejaa kaondoka. Wewe ungekuwa ungefanyaje?
Nataka nijue ni mfumo wa mapiano umejaa kwa King au King amejaa kwenye mfumo?
King amejaa kwenye mfumo, sema tumeondoka, si ulisikia ile dundo.
Wata mfumo.
Naomba nijitetee, mbona mnaongea vitu vipi?
Hebu sema. Umejaa kwenye mfumo wa mapiano au wa mapiano imejaa kwenye mfumo wako?
Natakiwa kwanza niheshimu mziki.
No wewe.
Mziki ukiuheshimu na wenyewe unakuheshimu. Na unajua wengi wanasemaga wape. Umeona, mimi nimekwenda kuambiwa nifanye mapiano nikiwa Kenya. Kenya. Sio Tanzania, Kenya. Nimeshangaa wananiambia mbona wewe ufanye mapiano, we love mapiano na nini? Nikamwambia basi sawa, nitawapeni hiyo zawadi. Msije mkanipa talaka bure kipindi hicho.
Na Kenya lazima uheshimu.
Si umeelewa? So nilivyokuwa nimerudi nika nafikiria acha nimfuate Aba tufanye kitu na nini, lakini sikufikiria kuhusu swala la mapiano. Bahati nzuri nikamkuta Mario yupo pale. Mario akafanyaje? Akasema basi acha mimi nisimamie hii project. Nikamwambia unataka kusimamia upande gani yani? Sijakuelewa. Sasa uniachie wewe unaniamini? Nikamwambia mimi nakuamini ndio. Sasa wewe subiri, subiri, subiri nifanye kitu. Basi akanisikilizisha biti, akachagua ile.
Alivyochagua ile basi tukabidi tukae tupite nayo na nini. Baada ya muda mchache, nadhani kuna vitu unavisikia vile vya Mario. Ambavyo mimi nisingeweza kuimba. So nini wako wapi? Sema uko. That one nilitoa mimi, I think. No, that one nilitoa mimi. Yeye alitoa mambo ya mke wa mtu ni vitu gani? Kaanza hivyo hivyo mke wa mtu sumu. Kama huyu ana maana gani? Mbona?
Kila mtu tu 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 sumo.
Kaoa nini? So kuna vitu alikuwa anapitisha pitisha nikawa vikawa kama vigeni kwangu, lakini nikamwambia wacha, kwa sababu nilishamwambia na kuamini, akapita navyo na nini, bahati nzuri vikakaa viko sawa. Kwa hiyo tukaja tukakutana katikati.
Oh, yeah. Sasa swali langu mimi lilikuwa ni kwamba kuna namna gani inatengeneza taswira gani kuweza kushare experience na watu kama kina DJ Maphorisa, and we know DJ Maphorisa na mtu kama Kabza ni waasisi wa muziki huu wa mapiano.
Yes. Mi kwangu mimi nimezoea kwa kweli.
Yeah.
Nimezoea, nimesha share experience na watu wengi, wasanii wengi duniani. Kwa hivyo hawa wengine wanakuja, tunaenda tu kutengeneza history na nini. Kwa sababu hata wao pia watakuwa na yao ya kuelezea.
Yeah, sure.
Lakini kiukweli ni vizuri kuwa unabadilika badilika, una change culture na watu tofauti tofauti, una vibes na watu tofauti tofauti na nini. So yeah, lakini sijawahi kuperform, naamini sijawahi kuperform stage moja na hadi kule. Mapolisa I think yes, tayari. Yeah, Mapolisa tayari kipindi kile wameshachukua tuzo wale ya Soweto nini ile, Soweto nini? Yeah.
Basoweto baby. You know Wizkid.
Katika tuzo ya MTV niliperform na yeye alikuwepo pia akifanya kazi yake.
Yeah. Yeah.
So we were together. So lakini huyu Alikule mimi sina, sikumbuki.
Okay.
Yeah.
Mtu mbaya naye mtafutana.
Ana hatari.
Nataka nifahamu asubuhi utakimbia?
Nakimbizwa na nani?
Si kwenye asubuhi sasa
Sio marathon.
Kwa sababu ili nikimbie lazima unikimbize.
kwenye marathon yenyewe. Watakaokuwa na kukimbiza utakimbia kweli?
Na anakimbia kilomita ngapi?
Ili nikimbie mimi lazima unikimbize.
Ndio.
La sivyo sikimbii.
Aha. Sawa sawa.
Kwa sababu maisha yenyewe yanakimbiza.
Basi utakimbizwa na mengi.
Anakimbizana.
Sasa hapo nilikuwa nataka nifahamu kama King, utaratibu wako wa mazoezi, umri wako, namna ulivyo, vijana wengi wanatamani, kuna mtu ambaye anatamani kama mimi nina umri fulani hivi lakini niwe naonekana kijana kijana bado nikivaa nguo zangu zinakaa na vitu vingine kama hivyo.
Unamaanisha nini leta?
Nataka nifahamu Ramadhani hii unafanya mazoezi kadri ambavyo ulikuwa unafanya before Ramadhani au wakati wa Ramadhani unapunguza kidogo mazoezi?
Nilipunguza before, kabla mwanzo mwanzo wa Ramadhani nilipunguza kidogo kwa sababu nilikuwa na Ramadhani Cup ambayo tulikuwa tumeimaliza, Samia Cup, yes.
Yeah. Yeah. Yes. Celebrities, yes.
So nimekuja kuanza tena in the middle of Ramadan.
Okay.
So nimemaliza mpaka sasa bado naendelea kama vile vile tu. Lakini nimesema katika upande wa kuto kukimbia, mimi binafsi goti langu linanisumbua. Goti langu kweli linanisumbua. Ndio maana mtu amkuniona kwenye michuano nikicheza na sana na nini.
Injury ulipata pale pale au? Ah, okay.
Hapana, yeah, of course niliumia before, lakini pale nilijitonesha.
Kautone, okay.
So ila mimi nilisha kukimbia, nilisha kufanya hizo marathon nilikiwa Kigoma. Kuna marathon moja iliandaliwa na mkuu wa wilaya sijui somewhere there wapi pale Kasulu.
Yeah.
Yeah.
Kasulu, yeah. Nimesha ku experience. Lakini hii akili marathon I wish one day ni experience, lakini you never know, you never know, you never know.
You never know. Oh yeah.
Naweza nikawa niko fiti nini na nini afu mkanikuta asubuhi pale nimeshinda.
Safi. Si
Ah, okay.
Kwanza kitita nani?
nimeshinda.
Hamna zawadi.
Akipita kipo.
Medal zipo.
Sasa kipo medal zipo pia sababu kuna wakimbiaji wa kilomita 21 labda na
Medal zipo.
Zawadi hamna kaka.
42.
Ipo.
Mkubwa.
Zipo.
Hela, zawadi inatakiwa iwe hela.
Mkubwa ameuliza eti zawadi ipo?
Zawadi ayo ipo, zawadi zipo. Yaani kuna zawadi nyingi.
Zipo nyingi.
Hakuna zawadi nzuri kama ya hela.
Na hiyo ndo kipaumbele iko pale.
Trust me.
So watu wajiandae.
Au unasemaje?
Mi natamani kusikia kutoka kwa King.
Namna hiyo.
Yeah.
Najua umepanda mlima Kilimanjaro wakati umeenda kushoot Utu.
Ndio.
Umeelewa? Na experience najua ni tofauti kabisa. Najua unajua vibe la baridi ya kule juu na vitu kama hivyo. Ulifanya pia kupromote utalii wa ndani na ni kitu kizuri sana.
Yeah. Yeah.
Natamani kujua bodi ya utalii kuna namna yote ile iliona au kuna watu walikugusa ili kuendeleza kufanya hili jambo, end of the day inakuwa inarahisisha hata Kili Marathon watu watakuwa wanafanya wana refer kwenye ile video kama hivi na nini. Yeah.
Sasa kwa sababu umeuliza hilo swali 26 tani, 2016 to 26.
Naam. Naam. Nam.
Okay, look, nadhani nahitaji wanisikie. Na I think this TANAPA, si ndio?
Yeah.
Ama ni si ndio bodi ya utalii TANAPA.
Yeah.
Nadhani lazima wanisikie. Nilijaribu kuwaonyesha kwamba nimefanya hili. Umeelewa eh? Nimefanya sio kwa ajili yangu tu, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya utalii wetu. Na niliweza kuhojiwa, nikawaambia ile video nimefanya katika mlima Kilimanjaro, video ya utu. Na ile ni phase ya pili tu kaka.
Okay.
Yani tumepanda pale for 3 hours na gari. Tumepanda na gari for 3 hours. Na ni phase ya pili tu kaka. Sikufichi, umeona kichwani nilipaka black.
Yeah.
Nikupe story.
Hebu nipe story.
Nilipaka black, sasa nasubiria kuoshwa. Kuosha ile nini?
Yeah, toke ile.
Itoke yani. Sasa tulipata bahati tukachemsha maji, maji tuliyapata hapa, tukachemsha maji yale na heater. Sasa natakiwa niendelee kushoot kwa sababu kuna fog. Tunaivizia ile fog, sije ikija katuvamia pale tunakosa clear picture. Umeelewa? Sasa baada ya kuchemshwa yale maji naletewa hivi, jamaa bwana si akajikwaa akamwaga yale maji rafiki yangu. Na mimi nikaambiwa lazima ni shoot sasa hivi, tunawahi fog.
Aya. Mr.
Chali yangu nilienda kuvamia maji ya baridi hayo.
Blue hapa. Ilikuwaje?
Nilipelekwa chooni nikaenda kuoshwa kichwa, niwafikiri nilipotoka nilihisi kama nina kichwa.
Mnama wewe na kichwa kina
Sikuhisi kama nina kichwa, yani kichwa chochote kimekufa ganzi. Mishipa imesimama na nini. Nikaambia, basi at least mnichemshie maji nipate towel kidogo, yani ya kugusagusa kichwa kitulie. Yani sikufichi niliumwa kichwa, nilikuwa na shoot mishipa imenisimama kwa sababu ya baridi. Kuna baridi sijawahi ku experience baridi ile. Pale tu phase ya pili. Alafu unaona chini nyumba kama sisimizi.
bodi ya utalii, where you are?
Yeah. Alafu kwa kuna tatu mbele huko. Yeah, nimalize tu phase tano.
Hatari sana. Tuko na King Kiba by the way. Leo nimewambia amekuja kama mtu ambaye
Point yake ambavyo nimeelewa anaelezea hiyo struggle, maana yake ni kwamba hata bodi ya utalii waone namna gani watu wana struggle kuhakikisha kwamba wana promote tulivyo navyo nyumbani hata kwa mazingira hayo.
of course. Yeah, I get you.
Yeah, exactly.
Wanione nilifanya.
Yeah.
Wamuone yeye.
You know.
Unanielewa bwana. King Kiba leo kaja kama moja kati ya performer ambao anakwenda kutuwakilisha vizuri sana kwenye hiyo stage ya Kili International Marathon. Kama ndo kwanza kiukweli una tune radio, kiukweli kuna vitamin music fulani zitakuwa zimekupita sana kwenye mwili wako leo hii. Unajua ndo time fulani ambayo sasa hivi inaelekea kwenda kufuturu huko na nini. Kwa kuna vitamin vitu, yani music itakuwa ikae kwenye mwili wako uone, oi, hata nikienda nikichapa ile iftari vitu vimekaa sawa sawa kweli kweli. Tunasema barabara ama munawwar.
Munawwa.
Tunasema munawwar au tuseme, au kiona tunasema barabara au munawwar.
Sadakta.
Basi sawa, time yetu hii hapa ya kuball vizuri kwenye Next Gen. Tumesema tutaiba dakika kadhaa kwa ajili ya kupiga story na King Kiba, lakini Smirnoff wako na sisi, dada mkuu yuko hapa, tueleze mazuri kuhusiana na Smirnoff, na of course wanazo testers kibao za Smirnoff. Tunayo vodka, tunayo ice black, pineapple, guarana na kadhalika. Na kwa sababu leo ni ugunduzi, right?
Leo ni Jumatano eh? Wewe mtoa hivyo vitu. Hembu.
Haya bwana, Smirnoff wako hapa wanasema kwamba wewe tunajua uko na vibe, lakini sisi tuko na option. Option gani unataka? Unataka pineapple punch kama ambavyo nimevaa mimi, ama unataka double black guarana, ama unataka Smirnoff Black, vile ambavyo unataka sisi tunataka hivyo hivyo.
Yeah.
We spark, we vibe and we celebrate kwa sababu we do it. Sisi tunafanya vile ambavyo tunataka.
True that.
Ubora kuanzia mwaka 1864 wewe unatuweza. Vodka namba 1 ulimwenguni unatupata sisi hapa. Smile o'clock ndo time hii hapa. Alafu ni vizuri sana ukiwa na marafiki kwa sababu unapata kuenjoy. We do we kivyetu vyetu.
Oh yeah.
Tafadhali sana hakikisha una umri wa miaka 18 na zaidi na unakunywa kistaarabu.
Oh yeah, right. Sawa. Basi kama tuko vizuri kabisa, nafikiri King tungeanzia pale kwenye swala langu la Samia Celebrities and Companies Cup, of which imekuwa ni moja kati ya tamasha zuri sana mara moja kwa mwaka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunakutana pale, tuna enjoy, tunapata time ya kuweza kukaa kusikiliza. So maoni yalikuja mengi sana na kila mtu akawa na mtazamo wake as a CEO, lakini pia founder wa Samia Celebrities and Companies Cup. Maoni yako ni yapi katika yale malalamiko, lakini pia maoni yako ni yapi katika hali ya kuweza kurelate michezo na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Karibu.
Yes, malalamiko, unajua sisi katika hii dunia kiukweli tulipewa dini. Tulipewa dini kwa sababu dini ni mwongozo. Mwongozo wetu ambao unatuongoza, na ukiona watu wanaichezea dini basi lazima muipiganie, muilinde. Umeelewa? Na kiukweli katika kitu ambacho kimezungumzwa na mashekh, walikuwa katika points. Walikuwa katika points. Na walisema ya kwao ni lazima useme. Najua ukiwa muungwana, ukiwa mcha Mungu ni lazima unaweza ukamnyamazisha hata mzazi. Unaruhusiwa kama anakosea. Mtu alokuzidi unaruhusiwa kama anakosea. Na kiukweli kwa points zile ambazo zilianza kutoka mapema kabla hata matamasha hayajaanza, yalituwezesha sisi tuweze kuzingatia kwa yale mashekhe wetu walisema. Walisema katika nafasi yao kutukumbusha. Lakini pia kuna hali fulani ambayo ilinitupitikia kwamba last year kulikuwa kuna mashindano mengi.
Yeah.
Lakini ukiacha tu last year, miaka iliyopita ya nyuma mengi sana yalikuwepo hayo mashindano.
Yeah.
Kwa maana hiyo hatukuwa sisi wa kwanza kuanzisha, yalifanyika huko nyuma, lakini hatukusikia watu wakiyasemea kwa sababu sijaelewa kwa sababu gani, lakini sisi tunatii. Kama mtu kiongozi wa dini anasema kitu kama hicho lazima ufuatishe, na tuliandika mpaka katika mikataba ya timu ambazo tuliweza kufanya nazo kazi zitakazo participate, tuliwaandikia tukasema hatuhitaji ngoma, kwa sababu mchezo wa mpira unabatilishwa na vitu vichache tu.
Oh yeah.
Kama ulivyokuwa mziki vile vile. Unakuja haramu inakuja pale unapokuwa unapindisha vitu ambavyo dini haitaki.
Oh yeah.
Sio, umeelewa? Kwa sisi tuliweza kukemea vitu vyote hivyo. Nadhani kuna ulinzi ulikuwepo pale ambao ulikuwa unatoa watu ambao wanakuja kinyume na maadili, wanafanya vitu tofauti, sio tu kwa mwezi wa mtukufu Ramadhani, lakini vile vile uvaaji.
Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah, true.
So hivyo tulikuwa tunazingatia vitu vingi na tumejitahidi kudhibiti vitu vingi. Tumelisemea, kuna watu walikuwa wanakuja na vitu kwa magendo, wanafanya makusudi, unasikia mpaka ngoma zikawa zinapigwa, ile hairuhusiwi. Ndio maana mashekhe wana points za kusema, umeelewa? Lakini sisi binafsi tumeshalipigia kelele, tumejitoa katika ile dhima. Kama ulishamwambia mtu usifanye hivyo, usifanye, yeye hairuhusiwi, lakini watu wanalazimisha.
Oh yeah.
Tunafanyaje? Mwenyezi Mungu ndo atatupimia. Kiukweli hatukuwa wakaidi, ila tulifanya, tuliplay part yetu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
So far hapo kwenye issue ya Samia na nimalizie kidogo. Nilikuona wakati uko Dodoma na Mheshimiwa Waziri Paul Makonda na ukazungumza kwamba Samia Celebrities and Companies Cup kwa mwaka huu itashirikisha pia timu zingine za mikoani na kwenda sehemu nyingine, lakini hatukuliona hilo.
Ndio.
So far nini kilitokea?
Yes. Yes, kilichotokea ni kuchelewa kwa ratiba, kuchelewa. Ratiba kiukweli tunajua unapokuwa umeengage serikali ina majambo yao pia, lazima kuna vitu vingi vipitie na nini, ila ni vizuri nilivyo represent wakasema umetupa mwongozo na vision yao next year ni exactly, yani itakuwa hivyo, kwa sababu tuna muda mkubwa sana wa kulifanya kwa upana, kwa sababu lengo ni kuwafikishia watu burudani hizo kila sehemu, kwa sababu of course kuna mikoa mingine pia, sio tu mkoa ambao unaendelea, wana haki ya kushiriki katika Samia Cup.
Kama mimi yani Kahama ukiniambia yani mwakani natamani Kahama iwepo.
Celebrity, lazima, yani wana haki kwa sababu unaelewa tu watu wanataka kuonesha kwamba jinsi gani anakuwa proud ameshiriki katika tamasha la Samia Cup.
Yeah.
Kwa hivyo tunatarajia kuwafikia mikoani, tutatoa mwongozo, tutatoa utaratibu ya jinsi gani utashiriki. Next year itakuwa very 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 proper, yani watu wakae tu tayari, waandae makampuni yao, na ma celebrity pia wa mikoa pia wanahitajika. Unajua unaweza ukaenda mkoa fulani afu kukuta kuna star wa mkoa huyo, lakini mchekeshaji au pengine msanii, umeelewa? Kwa hivyo yule star wa mkoa anaweza kubeba mkoa wake. So yeah.
Pendeza kweli kweli.
Okay, mi kuna vitu vingi sana natamani tuongee na King, time yetu lakini sio mbaya. Unajua kuna mtu ni msanii, unajua kama Alikiba ana vitu vyake ameachieve vingi sana kwenye game. Anatuambia hapa amesha perform na kina Maphorisa miaka hiyo zamani. Natamani kujua mfalme, toka umeanza hadi leo hii ulipofikia kwenye career yako, unajua umeachieve vitu vingi sana na unaishi kwenye maisha haya ya kuachieve kwa muda mrefu.
Kuna zile wish za kisanii, sio level. Kwamba ati mimi nimekuwa mkubwa, no, kisanii. Na mimi kuna wasanii wako ambao ni piga huo unasema mimi nikipata nafasi ya kufanya kazi na huyu itakuwa kitu kizuri sana. I wish kujua kutoka kwa Mfalme Alikiba ni wasanii gani wapo Tanzania, wapo nje ya Tanzania, whatever, ila una kiu ya kisanii, unatamani sanaa zenu zikutane, mtafanya kitu noma.
Uzuri ni kwamba bunge la swali, lakini uzuri ni kwamba naotamani kufanya nao nikitaka napata nafasi.
Of course. Nice. Nice. Moja la jibu hilo.
Na uheshimu mziki katika pande nyingi sana.
Oh yeah.
Na uheshimu mziki katika vitu vingi sana. Mziki kwanza, chemistry.
Yeah.
Chemistry ni kitu cha msingi sana ukiwa unafanya na mtu. Lakini nimekuwa nikifanya nyimbo zangu peke yangu as a solo. Nyimbo zangu nyingi sana sijashirikishana na mtu. Ni kwa sababu naamini katika mziki. Siamini katika kufanya tu ili mradi hiyo history. I mean, naamini katika mziki, hata kama tukifanya mziki na mtu kuwe kuna chemistry ili tukamilishe sheria za mziki. Yeah, watu wasiletewe tu ili mradi ai historia alifanyaga naye, okay sawa. Lakini haijakuwa hiti, so inatakiwa isumbue watu. So hiyo ndo napenda.
Kuwe kuna maana kwamba kwa nini tumefanya.
Kwani tulifanya, yani lazima kwa kuna okay, we did this, yeah?
Yeah.
Impatie faida na mimi pia inipatie faida.
Mimi nitasalia pale pale kwenye Samia Cup. Bado kuna vitu vingi sana nimeviona. Ulikuwa ukifika toka msimu jana na msimu ambao umemalizika sasa hivi.
Now.
Msimu jana ilikuwa ukienda kuna wakati ndo tunaanza na nini, ulikuwa unaona watu wanaingia paka kwenye pitch. Msimu huu tumeimprove, unaona kabisa kuna maeneo watu wamepangiwa kukaa, kwa hiyo unatizama game vizuri, hakuna tatizo lolote.
Yeah. Yeah.
Watu wanakuwa wengi sana sasa hizi, watu wanakuja na usafiri wao, sijui pikipiki, magari.
Yeah.
Kuna namna ambavyo watu walitoa maoni wakasema, da, namna ambavyo sasa hizi watu walipo, namna ya kuyakuza mashindano, hamuoni kama mnaweza mkaweka kwa msimu ujao viingilio ili kusudi kuondoa hizi quarrels tofauti tofauti ambazo zinajitokeza, watu kuwa wengi na nini na nini, labda pia mnayapa thamani, mnayapa thamani na mashindano.
Yeah. Ku control crowd na nini.
Kwako kama founder unalionaje hili?
Tulihitaji kampuni ziweze kupata mali, lakini hiyo haituzuii kutokufanya hivyo. Kwa sababu wanaelewa kitu gani wanakuja kupata pale. Watu wanaelewa kitu gani wanakuja kupata pale. So hata ukiwaekea kiingilio kidogo ni kwa sababu tu ya kucontrol crowd. Kucontrol usafi. Nani uharifu unaotokea pale, usumbufu na nini. Kuna vitu vingi watu wanadili navyo sana, watu waliokuwa organizers hawezi kusema.
Oh yeah.
Wamekutana vitu vingi sana, lakini tunashukuru jeshi la polisi limeweza kusaidia. K4S pia wamefanya kitu kikubwa sana. Wamehakikisha hivi vitu vyote vilivyokuwa vikitokea mwaka jana, na wame classify vitu vingi sana katika upande wa ulinzi. Kwa hiyo yani hili limekuwa kubwa, na watu watakaokuja mwakani watakuja sehemu ambapo mtu anaweza kumbeba hata mtoto. Anaweza kubeba mtoto, familia yake nini, kama inaweza ikawa wanakuja ule muda wa kubuzibuzi na nini, alafu wanarudi, japokuwa watoto hawaruhusiwi usiku. Yani namaanisha huo usalama utakao kuwepo na tutakapokuwa tumezingatia, kwa sababu kunaweza kukaa na majukwaa mwakani. Yeah. Yeah.
King sasa akapumzike jamani. Ana show kubwa sana ambayo anatakiwa kuifanya kwa siku zijazo, kwa hiyo anatakiwa apumzike apate nafasi nzuri sana ya kurelax.
Nashukuru sana Lesa.
Na kufuatilia kwenye shows zako nyingi sana.
Nilikuwa sijui.
Yeah, kwenye shows nyingi za Mfalme akiwa stejini, ikifika time anataka kunywa maji, hata iwe vipi lazima ajitafutie kiposition chake kisport, atapiga goti moja, atakunywa maji kwa utulivu, then atarudi. Hata uwe wapi ni lazima iwe hivyo. Hebu natamani unipe elimu kidogo, kwa nini unafanya vile? Maana watu hawachelewi. Ah, umeona sasa michezo wasanii wetu, ndio maana ana shine na nini. Naomba uambie kwa nini iko vile.
Nadhani katika vitu nilizungumza, kuishi katika misingi fulani, usifunzwe na mamayo, ufunzwe na ulimwengu na vitu kama hivyo, ni malezi tu, discipline na nini.
Yeah.
Hutaki kula umesimama, na haswa haswa ukiwa unakunywa. Ukikaa ndo vitu vinaingia vinavyotakiwa.
Yaani kwanza kabisa unaonekana umekiheshimisha chakula unachokula. Ni sawa sana wewe huwezi kuongea na mtu mzima umesimama, umemsimamia mtu mzima amekaa afu umesimama hivyo na pengine mpaka kiuno unashika.
Du.
So unaelewa hiyo hali. So unavyo respect chakula basi na chenyewe kina kurespect na kinakuwa karibu na wewe. Utolala njaa ise. Nadhani hiyo ni moja ya faida. Unapokuwa unakiheshimu chakula na yenyewe kitakuheshimu.
Umemwelewa vizuri kabisa, heshima maje. Bana, shukran sana bana King Kiba, tukushukuru sana kwa time yako na tukutakie kila laheri kwenye show yako pale Moshi, na inshallah tutakuwa wote tutajoin kwa pamoja kuhakikisha watu wanapata burudani.
Thank you so much.
Kwa sababu Crown Media tutakuwa tuko pale. Kwa hiyo tukishakuwa tuko pale, unaamini kinachotokea pale, na kila kitu kitatokea pale.
Kila kitu kitaonekana pale. Kila kitu ni pale pale.
Kila kitu ni pale pale.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.